Fitness.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, na leo nipo gym ama mazoezini, ambaye mbele yangu unayemwona ni bondia ambaye ataenda kupigana na mpinzani wake. Pambano itakuwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2023 katika viwanja vya shule ya msingi Magomeni Makuti. Pambano hilo litaandaliwa chini ya Alson Sport Promotion katika kauli mbiu ya kusaka vipaji Uswahilini. Pambano litakuwa kali, na leo mbele yangu nipo na kocha na huku mkono wa kushoto nipo na bondia mwenyewe, ataeleza ni kwa namna gani amejiandaa kumkabili mpinzani wake, na twende kusikia machache kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kaa mzuka kabisa.
Kazi kazi. Good good.
Naona jasho lishachemka mzee.
Ya kazi kazi.
Ah, fresh. Kama jina unaitwa nani kwa mtazamaji asiyekufahamu?
Ya kwa majina naitwa James Ndam. Ya natokea Ubungo, Jimmy Ubungo. Okay. Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kifighting. Ya. Hatuna mengi ya kuongea ila cha kumwambia mpinzani kwamba ajiandae, afanye kweli mazoezi, siku zishaisha. Ya hatuna kazi mbovu. Tunaenda kucheza ngumi nzuri. Ya. Ajiandae, tuoneshe ngumi nzuri. Tukiwa kama gym Punch Gym, ya Punch Sniper Gym, tumejiandaa kwa ushindi na sio kupoteza. Kwa hiyo mpinzani akae vizuri. Ya, sina mengi ya kuongea, ajiandae.
Ya, pambano lako la ngapi na takwimu zipoje? Ni bondia ambaye ushie kupigana mapambano mangapi?
Ya, mpaka sasa na mapambano manne. Ya, mapambano manne na sijapoteza hata game moja. Na yote tumeshinda na hatuna game hata moja tunapoteza.
Yote wameshinda.
Kila game kwetu sisi ni ushindi. Ya.
Ya, pambano hili lina umuhimu gani kiasi chake kwa upande wako, kwa sababu neno kauli mbiu yenyewe inavyojieleza ni katika kusaka vipaji Uswahilini. Mna mchango gani katika kuendeleza gym yetu na boxing yetu kwa ujumla Tanzania?
Ya, mchango ambao upo katika kuinua ngumi za mchezo wa ngumi Tanzania ni kujitoa kama mbondia, kucheza ngumi za kuonekana, ngumi nzuri. Ya. Tunashukuru kwa mapromota ambao wanakuja kuza vipaji huku Swahilini, wanatubeba sisi wadogo na kwenda juu, na tunashukuru sana. Ila cha kusema zaidi, mapromota sinyume kazi, wazidi kutupa kazi, kazi zaidi ya kazi, kwa sababu kazi ipo na nia ipo na tunaweza. Yeah.
Wewe kiu yako kama bondia ni kufika wapi siku moja, kuona unafika wapi katika ndoto zako?
Kila bondia ana malengo makubwa. Tutamani kila siku tupige bongo, tupigane bongo. Natamani siku moja na sisi tuondoke tukasalimia hata kina Floyd Mayweather, watu waone tupe kwamba dogo umefika sehemu fulani, hongera 1 2 3. Yeah, ndo lengo letu kubwa, nataka tufike mbele, sio ngumi kiasi kubongo.
Bondia gani Tanzania ambaye unamappreciate unaige kutoka kwake?
Yeah, mabondia yote wanacheza ngumi nzuri. Wote mabondia bongo wanacheza ngumi nzuri, ila nikisema na mwangani kwa Tanzania nitakuwa nadanganya.
Je, nje
Yeah, ila kwa nje tunaweza tukasema Crawford. Yeah.
ambaye juzi amempiga mtu vipi?
Yeah, kuna Crawford, kuna Charo, ndio mabondia ambao mimi na appreciate. Naiga vitu vingi kutoka kwao.
Kwa kikubwa unaaminishia mashabiki zako ushindi siku ya tarehe 18.
Yeah, tarehe 18 mashabiki zangu ni kuwahi tu mapema. Yeah, Magomeni pale Makuti shule ya msingi tutakuwa na kazi nzuri. Hatakuwa na kupoteza, ni ushindi tu. Mapema sana.
Na mtazamaji, huyo ndo bondia mwenyewe kwa takwimu zake amesema amecheza mapambano manne na hajawahi kupoteza hata pambano moja. Na sasa twende kumsikia kocha ambaye amekuwa akimtrain kwa muda wote kuhakikisha anapata ushindi siku ya tarehe 18. Mambo vipi?
Bado namshukuru Mwenyezi Mungu.
Fresh fresh.
Yaani fresh kabisa.
Safi. Kocha, bondia wako amesema amejiandaa vizuri kuhakikisha siku ya tarehe 18 anapata ushindi. Wewe kwako pia umejiandaa vipi katika kumtrain yeye? Siku zimebakia chache.
Yaani kama alivyokuelezea bondia nadhani unamuona jimu anaotrain Punch Sniper, yani ni jimu inaotisha. Jimu yenye vipaji kama unavyoona watu wanavyoumia huko. Kwa hiyo mimi napenda kumpa taarifa mpinzani afanye mazoezi, tuje tucheze ngumi za darasa za kuoneshana. Sio aje kukurupuka kurupuka kama mbeba mizigo. Yeye anatakiwa aje apigane, mashabiki wote wanaokaa pembeni waone kweli ngumi inapigwa. Yaani sisi hatunaga kazi mbovu. Kazi zetu zote tunazoenda kuzionesha zinakuwa ni kazi za kibabe yani.
Ngumi darasa.
Yani ngumi darasa, watu wanakaga na mapeni na madaftari pembeni, wanakuwa wanajaza pointi zinazoingia. Ndio maana kama anavyokuambia, yani machampioni wa umu wanakuambia wakinapoenda kupigana, unaambiwa mshabiki kaa na karatasi na peni, uwe unajaji kila ngumi anaopigwa mtu. Alafu si kila ngumi tu unaopiga kwetu inauma. Yani mpinzani ajiandae. Yani kama anakuja na wazazi wake siku hiyo awaache huko huko, kama kuna ndugu zake anakuja nao awaambie wasije.
Kwa sababu damu inaweza zikarukia pale pembeni.
Wanaweza wakaanza kuangusha kilio kabla pambano halijaisha.
Kwa kipigo ambacho atapokea.
Yani wakae waangalie kwenye YouTube tu, lakini wakisema waje kuangalia live wanaweza wakaanza kuzimia nje wao kabla bondia kule juu hajazimia. Maana kipigo atachokipata bondia wataanza kuzimia ndugu zake chini. Kwa hiyo ajipange yani.
Kwa kikubwa hichi ndo ambacho umekiona kutoka kwa bondia yako.
Yani bondia mimi mabondia yangu au wote na waamini James Ndamu na muamini anaga kazi mbovu.
Yaani mabondia wanaomaliza kwa jamaa yani wanakuwaga wachache sana. Yaani sisi tukifikaga pale tunaingia na ushindi wa matokeo KO tu. Lazima apigike. Alafu mpinzani ushamwangalia, hatusumbui, hatuumizi kichwa. Kuna mechi tunaisubiri mbele ya safari. Yaani tunaenda kupiga mechi hii, alafu mwezi wa 9 kuna tunaenda kupiga mkoani Mwanza huko. Kuna mtu si anaitwa Mkongo tutaenda kukutana naye Mwanza. Kwanza tunapiga huyu Magomeni Makuti pale, alafu tunaenda kupiga Mkongo Mwanza.
Kwa tunaanza hapa safari inakuja tunaenda Kongo, Mwanza.
Tunaenda Mwanza. Yaani tunapiga Magomeni Makuti. Tukimaliza Magomeni Makuti bado tunaendelea mpela mpela, tunaenda kupiga Mkongo Mwanza.
Sababu ndio kwa nani?
James Ndam.
James Ndam. Basi sawa, sisi tubie siku siku tuone jinsi itakavyokuwa.
Haina shida.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.